Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakula kuku daima in Jesus name. Hiyo haijaandikwa kwenye Biblia. Lakini unaamua kujibariki. Unaongea positive wakati kila mtu anaongea negative, wewe unaongea positive. Kuna mahali niliwaambia sisi ndio tumemuua baba wa taifa, wakashtuka wakakodoa. Sisi wa Tanzania ndio tumemuua baba wa taifa. Hebu piga picha, mzee wa watu amelala hospitalini Uingereza, halafu watu milioni 40 wanaulizana hali ya baba wa taifa vipi? Ah, hali ya baba wa taifa mbaya sana. Hivi watu milioni 40 wote wakisema mbaya sana, utapona wewe? Maneno ni roho. Yohana 6:63. Andika pale kwenye midomo pale, andika maneno ni roho, Yohana 6:63. Yesu mwenyewe ndiye anasema kwamba maneno yangu ni roho, maneno yangu ni uzima. Maana yake uzima upo kwenye maneno, lakini pia mauti ipo kwenye maneno. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchunga unasema nini. Tunajaribu jaribu, tunajaribu jaribu. Dada umependeza, shindwa. We kaka vipi? Afu unashangaa unajipaka mafuta hayakai, kwa sababu tulikurushia neno la baraka ukalipangua. Mtu akikwambia umependeza, pokea kwa ujasiri kabisa, sema yes in Jesus name, mimi ni mzuri, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Na afya yako itakuwa nzuri hata kama unapaka parachichi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutabiri, kuongea baraka, kuongea ushindi, kuongea mafanikio ndio inayompa Roho Mtakatifu mtaji wa kukusaidia.